Aliyekuwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, Dk Yahaya Nawanda amepandishwa kizimbani katika Mahakama ya Mkoa wa Mwanza na kusomewa shtaka moja la kulawiti. Katika kesi hiyo, Dk Nawanda amepandishwa kizimbani leo Jumanne Julai 9, 2024 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu wa Mahakama ya Mkoa wa Mwanza, Erick Marley na kusomewa shtaka hilo la jinai namba 1883/2024 na waendesha mashtaka wa Serikali Magreth Mwaseba na Martha Mtiti. Kwa mujibu wa Mwaseba, mshtakiwa Nawanda alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 154 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu ya sura ya 16. Mwaseba ameeleza mahakama kuwa mshtakiwa Yahaya Nawanda anashtakiwa kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile, yaani kumlawiti Tumsime Ngemela, kosa analodaiwa kulitenda Juni 2, 2024 eneo la maegesho ya magari lililoko Rock City Mall mkoani Mwanza. Baada ya kumsomea Nawanda shtaka linalomkabili, Mwaseba ameeleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hiyo umekamilika, hivyo akaomba tarehe nyingine kwa ajili ya mshtakiwa kuanza kusomewa hoja za awali. Hata hivyo, mshtakiwa Dr. Nawanda anayewakilishwa na wakili Constantine Mutelemwa amekana kutenda kosa hilo kisha kuomba dhamana kwani kosa lake linadhaminika. Baada ya maelezo ya pande zote, Hakimu Marley amesema dhamana kwa mshtakiwa iko wazi na kumtaka kuwa wadhamini wawili, mmoja awe mtumishi wa umma na mwingine wa sekta binafsi, na bondi ya mali isiyohamishika yenye thamani isiyopungua milioni 5. Mshtakiwa ametimiza masharti ya dhamana na kuachiwa huru, huku Hakimu Marley akiahirisha shauri hilo hadi Julai 16, 2024 kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali na kesi kuanza kusikilizwa.
Mambo haya yaliyotokea ni ya kweli.